E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi Wasafi Media pamoja na Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Sasa kwa Mange Kimambi hapa kuna shabiki mmoja anaitwa Happy. Amekuja na kugusia kuhusiana na Wasafi Media ambako Mange Kimambi tu ameposti matukio ya Hamisa Mobetto na kuandika tu kwamba jamani, mimi bado nalia, Aziz Ki wa Tanzania tumekupa ua la taifa, mpe faraja. Sasa kuna shabiki hapa mmoja anaitwa Happy, yeye amekuja na kutia comment hapa ambapo anasema amezunguka media zote, ameona wameposti kuhusiana na tukio la Hamisa Mobetto na Aziz Ki, lakini Wasafi Media hawajaposti. So shabiki anauliza why, anasema bosi atakuwa kapaniki. Mange Kimambi, media zote zimeposti shughuli ya Hamisa Mobetto, eti media ya X imekausha kweli, bosi kapaniki. Akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akasema leave Diamond alone, amepaniki wapi? Hamwezi kusurvive kabisa bila kumention Diamond Platnumz, na vile hanaga shughuli na huyo mama, basi kila siku hamuishi kumsema sema. Happy akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba Diamond huwa na wivu sana na Hamisa Mobetto, alikuwa anataka Hamisa asiwe maarufu zaidi ya hapo alipomwachia, lakini pia asiwe na maendeleo yoyote yale. Huyo akaja akasema na bado mtaendelea kukoma kwa sababu kwamba kwani bosi wa EFM yeye anasemaje? Huyu akasema kwamba kwa hiyo sasa mnatakaje inzi nyie wa kijani? Huyu akasema kwamba mbona dada yenu haongelei kuhusu mama yake Aziz Ki? Huwa hataki kwamba kuwa hataki mwanae, kwamba hataki mwanae, akili sio zake. By the way hapa alikuwa anamaanisha kwamba mbona dada yenu haongelei kuhusiana na mama yake Aziz Ki, kwa sababu kasema hiyo ndoa haitaki mwanae, akili sio zake. Huyu akaja akasema kwamba sio tu media hata kurasa zake wala story sijaona kabisa wakiposti. Akasema pia kwamba yule sio mama yake Aziz Ki, ile ni fake page. Mama anampenda binti sababu amezaa, kwamba mama anampenda binti sababu amezaa, ila mahusiano yana mambo mengi sana jamani, inawezekana kwa mama ana pretend tu. So huyu hapa anasema mama anampenda binti ambaye ni Vanessa kwa sababu yule binti amezaa na Aziz Ki. Sasa anasema huyu hapa kwamba mahusiano yana vitu vingi, inawezekana mama ana pretend tu, lakini roho yake ipo kwa Hamisa Mobetto. Haiko kwa Vanessa. Huyu akasema pia kwamba bosi ana hasira hajamposti ex wake. Kwa sababu kwamba shangaa na wewe, halafu mbona Diamond ana maex kibao tu. Why kila, kwamba halafu mbona Hamisa ana maex kibao tu, why always Diamond? Huyu akaja akasema pia kwamba cha kumpanikisha hapo ni nini? Mnatia aibu sana isee. Kuwaza anasema kwamba kuwaza yeye kila muda badala msherehekea harusi yenu, nyie mnamuwaza Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba ana wivu alikwambia au ni hisia zako tu? Angekuwa na shida naye basi angemuoa, harusi afunge mwingine, akili zenu zipo kwa Diamond. Aibu hii jamani. Ni kweli hawajaposti. Team Diamond Platnumz msipaniki. Sasa kama hamtaki, kwa nini media zote zisiposti? Anasema kwamba na kwa taarifa yenu anasema Mungu ni wetu sote na bado mtashangaa sana mambo makubwa ambayo Hamisa atafanyiwa. Mtoto wa kiume anatoa povu hivyo. Anasema kwamba unamuonea mwanamke wivu. Anasema kwamba kuna usalama kweli au Sodoma na Gomora nini? Nampenda Hamisa Mobetto, lakini si lazima media ya Simba kuposti brother, kwani EFM wameposti. Akasema kwamba ila dada wa taifa bwana, kwa sababu kwamba eti na yeye kaja trend yake, kwamba eti na yeye kaja trend yake, lakini wapi watu wako busy na Hamisa Mobetto.
Kwa sababu kwamba Sodoma na Gomora anasema ukiongea ujinga tusijibu kwa sababu wewe una akili za kijinga. Anasema tunatetea pale ambapo tunaona panapaswa kuteteleka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba bado anampenda, ndio maana kwamba bado anampenda huyo, ila ndo hivyo anajishaua tu. Yakasema pia kwamba kapaniki, maana matarajio yake hayakutimia, alidhani Hamisa Mobetto hatafika kule ambapo alipo sasa. Kasa kwamba imagine hamtaki na hakumuhitaji, nyie ndo mnahangaika kutwa kumtaja, mwacheni Simba bwana. Diamond anaona haya, yeye na watu wake walidhani kumkashifu na kumdhihaki basi atabaki kuwa dekio. Hamisa ni mfano mzuri sana wa kuigwa na singomama wote duniani. Ukiachwa achika kisha songa mbele, ni mibaraka tu itakuinua. Bonge moja la harusi. Zuchu anasoma Iklaswi huko, anasema kwamba naye akumbukwe. Kwa sababu kwamba kwani ex wa Hamisa Mobetto ni Diamond peke yake? Madako yako. Huyu akaja akasema anasemaje, dada Mange tumekuelewa. Kwa sababu kwamba mama yake Wema Sepetu ana mdomo sana, ana mdomo mchafu sana. Kinachomponza Wema ndicho kinachomponza Esma, ni dharau alionayo mama yake kwa watoto wa wenzie. Alafu ndoa inaenda na upepo. Aolewe Wema huyo, mama yake aliwahi kuolewa? Kwani mama Wema hakuwahi kuolewa jamani? Mzee Sepetu na mama Wema alikuwa mke na mme. Au yakasema pia kwamba unaugua wewe. Anasema kwamba unaguna, wazazi tupunguzeni midomo. Yule mama ana maneno mengi sana, hata asikie neno ana kwamba hata asikie neno yeye ana hukumu tu kwa kashifa.